Karibuni sana CBE. Tuko hapa kuzungumzia maadhimisho ya miaka 60 ya CBE, ambapo CBE ilianzishwa mwaka 1965 Januari tarehe 21 na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo alizindua Chuo cha Elimu ya Biashara hapa Dar es Salaam. Na hivyo sasa tarehe 21 Januari mwaka huu 2025 tutakuwa tunaadhimisha miaka 60 tangu CBE kuanzishwa, na tunashukuru tutakuwepo na mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri mkuu na waziri wa Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, ambaye ndo atakuwa mgeni wetu rasmi. Hivyo tunawakaribisha Watanzania wote, taasisi mbalimbali, sekta ya umma na sekta binafsi kuja kuhudhuria na kuweza kuona yale mazuri ambayo CBE imeyafanya ambayo tunajivunia kwa miaka 60. Pia kutakuwa na viongozi mbalimbali na mashirika kadhaa ambayo tunashirikiana nayo kutoka sekta binafsi na sekta ya umma. Katika hiyo siku ya tarehe 21 tutaweza kushuhudia mambo mbalimbali CBE ambayo imekuwa inafanya katika kwenye majukumu yetu matatu: kutoa elimu ya biashara, lakini kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. CBE tukiangalia ile ya mwaka 1965 mpaka sasa hivi imekuwa katika nyanja zote hizo ambazo nimezizungumzia. Tukianzia kwenye nyanja ya taaluma, CBE ilianza ikiwa na program moja tu ya stashahada ambayo ilikuwa inaangalia mambo ya uongozi wa biashara, yani business administration, na ilikuwa na wanafunzi 30. Lakini sasa hivi tunaongelea CBE ambayo imepanuka, ikiwepo kwenye campus 4 na ikiwepo na program ambazo zimeongezeka. CBE baada ya kuanzishwa mwaka 1965 tuliona umuhimu wa kusogeza huduma ya biashara kwa wananchi. Kwa hiyo tulienda tukafungua campus nyingine Dodoma mwaka 1983, lakini pia mwaka 2007 tulifungua campus nyingine kanda ya Ziwa pale Mwanza, na 2013 tulifungua campus nyingine Mbeya. Hivyo imetusaidia kuongeza udahili na kuweza kuwafikia Watanzania wengi sana. Lakini tukiangalia CBE ya miaka 60, tumeboresha pia hata utoaji wetu wa huduma ya elimu. Sasa hivi CBE kwa upande wa program za masters unaweza kuzipata pale popote ulipo kupitia elimu ya masafa, yani kupitia online. Kwa tunatoa online masters programs kwa wanafunzi ambaye kwamba hahitaji kuwepo campus, anapata pale alipo, anakuja tu campus kwa ajili ya kufanya zile test na kufanya ile mitihani yake ya mwisho wa muhula. Hivyo tumekuwa tunaongezeka. Na tukiangazia kwenye nyanja ya taaluma, tulivyoanza 1965 tulianza na program moja tu, lakini sasa hivi tuna program 63 kuanzia ile ngazi ya stashahada, shahada pamoja na shahada ya uzamili. Hivyo tunawakaribisha sana kuja kushuhudia ya maendeleo, lakini pia tumekuwa tukiboresha. Sasa tunajua kabisa tuna shida ya ajira, lakini kupitia maboresho yetu ya mitaala tumeanzisha program kama za atamizi za biashara, ambapo wale wanafunzi wenye bunifu zao wamekuwa wanazileta, tunazilea tukishirikiana na wadau kutoka sekta binafsi na sekta ya umma, na hivyo wanafunzi wetu wamekuwa wanaweza kupata ile elimu ya kujiajiri kwa kulea zile bunifu zao na kuweza kusajili biashara zao wakiwepo maeneo ya chuo. Hivyo imetusaidia pia pamoja na kuzalisha wataalamu wa biashara, tumekuwa pia tunaweza kuzalisha na wafanyabiashara wakiwepo katika mazingira ya chuo. Hivyo tunajivunia CBE ya miaka 60 ambayo imekuwa katika kutoa elimu ya biashara, lakini pia imekuwa katika kufanya tafiti. Chuo chetu kimekuwa kinafanya tafiti mbalimbali na kimekuwa kinatoa mchango mkubwa sana kwenye sekta ya biashara, lakini pia sekta ya uchumi. Kwa miaka hii kuanzia 2020 tumekuwa tukifanya kongamano, ambapo kwenye ile kongamano tumekuwa tukiwasilisha mawasilisho mbalimbali ambayo yamekuwa yakionyesha tafiti ambazo wataalamu wetu wamekuwa wakizifanya. Lakini pia CBE imekuwa ikijielekeza zaidi kwenye kuchangia kujengea uwezo pia jamii. Tunatoa mafunzo ya muda mrefu, lakini pia tumekuwa tunatoa mafunzo ya muda mfupi ambayo yamekuwa yanafanyika katika kuwajengea uwezo wa wajasiriamali, kujua elimu ya biashara, lakini jinsi ya kutafuta mitaji, kutengeneza zile business proposals, lakini jinsi ya kutunza kumbukumbu na kutafuta masoko. Na kila mwaka tumekuwa tunawafikia wajasiriamali mbalimbali na tumekuwa tunaitoa ile huduma bure, kwanza kuwa karibu na jamii, lakini pia kuweza kuleta impact kwa ile jamii ambayo inakuwa inatuzunguka. Kwa hiyo CBE kwa kweli imekuwa na tunawakaribisha sana, tunategemea tutakuwa na watu 300 na zaidi. Yeyote yule ambaye anaweza kuja tunamkaribisha kuja kushuhudia yale makubwa ambayo CBE imekuwa inafanya katika nyanja ya taaluma, tafiti na ushauri wa kitaalamu. Asanteni sana na.
Kwanza, Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kimetoa mchango mkubwa sana katika kuzalisha wafanyabiashara. Wafanyabiashara ambao walisoma CBE ni moja kati ya Watu mashuhuri katika ufanyaji biashara hapa nchini. Kwa chuo chenyewe kimezalisha wafanyabiashara, lakini chuo chenyewe kinachangia katika kutoa elimu ya biashara na mara nyingine bila malipo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, wakati na wa saizi ya juu. Kwa hiyo inavyowapa wale biashara inawafanya waende wakafanye biashara zao kitaalamu, ambavyo inawezesha kupata faida na kupunguza umaskini wao. Lakini chuo cha elimu ya biashara chenyewe kimechangia katika kuboresha mazingira ya biashara kwa kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinagusa mazingira yetu ya biashara. Chuo chetu kinazo tafiti nyingi za kuhusu masuala ya kodi, masuala ya sekta isiyokuwa ya rasmi, masuala ya uboreshaji wa viwanda, masuala ya ujasiriamali na masuala mbalimbali ya biashara. Na hizi tafiti zetu huwa zinapatikana kwa yote online, lakini katika makongamano yetu hayo huwa tunatumia kuwasilisha matokeo hayo tafiti. Sasa yanawasaidia watunga sera kwenda kuboresha sera zao kuakisi mazingira halisi ya biashara, lakini zinawasaidia wafanyabiashara wenyewe kuona fursa zilizopo, lakini zinawapa wafanyabiashara mbinu za kutatua changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba chuo cha elimu ya biashara kimesaidia sana katika kuboresha ufanyaji biashara na mazingira ya biashara nchini Tanzania.
Sekta rasmi na sekta isiyokuwa na maana public sector na private sector. Na tunavyoongea hivyo sasa hivi tunaongelea waajiriwa wengi waliomaliza CBE, wahitimu wengi waliomaliza masomo yao CBE wako kwenye sekta za, wameajiriwa kwenye mashirika kama TRA, wako Wizara ya Fedha, wako bandarini, lakini wako kwenye sekta zote za kwenye private sector na public sector. Lakini vile vile utafiti wetu unatuonyesha kwamba wahitimu wengi wa CBE wamejiajiri, wameanzisha biashara zao wao wenyewe, wamejiajiri wao wenyewe, lakini wao wenyewe wametengeneza ajira kwa maana kwamba kuajiri wengine. Taomba mwenzetu aweze kutuambia kwamba gap ya biashara, gap ya elimu ya biashara iliyopo kwa sasa hivi.